Tarehe 21 Mei 2026, siku ambayo taifa la Tanzania lilikuwa linakumbuka miaka 30 ya ile ajali ya MV Bukoba. Nilikutana mzee Saidi Rashidi Msonga ambaye tulizungumza pale na alituambia kuhusiana na ile ajali ya MV Bukoba, lakini pia alikuja akatupa historia kubwa sana ya mkoa wa Tabora ikiwemo vivutio vya kiutalii ambavyo viko katika mkoa huu, na alituambia pia kuhusiana na ule nyoka mkubwa ama nyoka mrefu ambaye hana mwisho ambaye amelala milimani, huko milimani akiwa amelalia dhahabu. Taarifa ilikwenda sana, ilitembea sana, simu nyingi sana tulizipokea kama HabariLeo. Sasa leo hii nimefika hapa Kaloleni White House, halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora, ambapo ndipo anapopatikana mzee Saidi Msonga. Lengo hasa ni kwenda kuzungumza naye hii taifa la Tanzania ambalo leo hii tunalifurahia waliopo wale, lakini sisi ambao tumetoka nyuma zaidi ya Gen Z na wazee wetu huko. Taifa hili la Tanzania lilikuwaje miaka ya nyuma, lakini kwa sasa wanaiona Tanzania namna gani, lakini pengine ifikapo mwaka 2050 wanaiona taifa la namna gani hili la Tanzania kulingana na vile vingi ambavyo vinaendelea, kwa maana maendeleo, tafrani, shida na raha zake ambazo ziko hapa Tanzania. Karibu, hapa ni nyumbani kwake Mzee Saidi.
Naam.
Shikamoo mzee.
Marhaba mzee. Jambo.
Sijambo, habari ya uzima?
Ah, salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kama ambavyo nilikutaarifu mapema kabisa kwamba leo hii nitafika kwako, lakini kubwa zaidi na ambayo limenileta hapa kutokea HabariLeo, nafikiri kumbukumbu unazo, tulizungumzia nyoka kipindi kile.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Sawa kabisa.
Kubwa zaidi ni kulizungumzia taifa hili la Tanzania kwamba miaka yenu ile taifa la Tanzania lilikuwaje na kwa sasa ikiwa kuna mchanganyiko wa rika tofauti tofauti ikiwemo hii maarufu zaidi ya Gen Z, taifa wanalionaje?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tunaelekea huko mbele zaidi sasa miaka 50 baadaye wanaliona taifa la Tanzania kuwa la namna gani? Kabla tujafika hapo, hivi ni vyamaanisha nini?
Hii hapa ni kiashirio cha ukuenzi mila na utamaduni wetu watu wa Unyanyembe.
Sawa.
Na hii ni kiashiria cha kuangalia mila zetu, yani imani ambayo tulikuwa tukiabudu toka zamani. Huu mti ulikuwa unaitwa kalengo, lakini hii kalengo ilikuwa tunaweza kupiga kwa ajili ya kuita mvua, na kweli iwe kwenye jiwe iwe kwenye mti mkubwa, lakini tulikuwa na uwezo wa kuiomba mvua kupitia kalengo hii. Lakini hii kwa upande wa pili ilikuwa ni nkunga ambayo ilikuwa na uwezo wa kuweza kutunza maji kwa ajili ya safari, badala ya kununua chupa ambazo mnazonunua hizi za nani sijui nani si yaho nani. Lakini humu nilikuwa na uwezo wa kutunza maji, nikaweka kizibo hapa, nikafunga kiunoni, nikasafiri. Maana kipindi kile usafiri hata na kwenda Mwanza naenda kwa mguu, by siku 5 ya 6 nakuwa nimekwishaingia. Sasa lakini kwa sasa hivi hiki kitu inatakiwa kwamba uwe na amani, yani kinaashiria kwamba ukitumia za kuambiwa basi changanya na zako.
Alisema mzee wetu Kikwete. Kwa sasa hivi hizi hata ukigonga vipi hazileti mvua.
Kwanza kabisa mila imezarauliwa. Hakuna mtu anayeweza kwenda kuabudu kwenye limti kubwa akiomba mvua. Uzuri wa bahati, Mwenyezi Mungu ana majina 99. Wewe ukimuita Kobe ndo yule yule Mungu, ukimuita Nyangasa ndo yule yule Mungu, ukimuita Nyahenga ndo yule yule Mungu, ukimuita Matundwa ndo yule yule Mungu, Nyamtitima ndo yule yule Mungu, ukimuita Limakungwa ndo yule yule, yani majina 99.
Sahihi kabisa. Na ndio maana inaashiria ukuu wake hapa duniani na mbinguni pia.
Ndio.
Sasa turudi hapa taifa la Tanzania, kwa umri wako miaka hiyo ambao umeishi na pengine uliosimuliwa nyuma huko, lilikuwa ni taifa la namna gani?
Ndio, ndio. Taifa la Tanzania kwanza kabisa kubisampulu na mayanda hadozi akafukulwa. Kubisampulu na mayanda hadozi akafukulwa. Maana yake mwanzo kabisa enzi zetu sisi, mtoto ambaye anaanzia chini ya miaka 16 kurudi chini alikuwa hawezi kubishana na mzazi wake hata siku moja. Lakini leo kumekuwa na ujasiri, mtoto mdogo anamwambia ba, na wewe mzee umezidi. Vipi? Si huyo dingi? Unaona tena mpaka anainua na mikono. Na tunakoelekea kulingana na taifa. Kwanza taifa zamani alikuwa atakalolitamka Mwalimu Nyerere kipindi kile baada ya kuwa sisi tumepata uhuru, tulikuwa tunanyenyekea, tunatii, tunasikiliza na tunalizika kabisa. Leo hii Watoto wetu hawataki kulisikia kitu kama kile, wanasema yamepitwa na wakati. Vijana wamekuja kujiingiza kwenye shughuli za kutumiwa vibaya na maadui wetu wa ndani mpaka wa nje, ili ipatikane vurugu tu, ile neno kisiwa cha amani hapa Tanzania litoweke. Wakati ukiangalia kipindi kile bado Afrika Mashariki bado nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda, tulikuwa tuna wakimbizi kutoka DRC Congo, kutoka Msumbiji, kutoka Zimbabwe, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Somalia. Yani sehemu zote walikuwa hapa. Na ndo hawa waliokuja kujifunza swala la siasa na kurudi makwao wakawa viongozi, mpaka leo wengine bado masalia yapo.
Wakina Samora Machel wale.
Kina Samora Machel amepitia hapa, kina
Hata yule aliyekuwa Saudi, Nelson Mandela.
Nelson Mandela amepitia hapa, kulikuwa na kina Idi Amin, kina Milton Obote.
Idi naye alipita hapa.
Alikuwa hapa hapa tena kambi ya Mirambo. Haya, kuna huyu ambaye yupo Yoweri Kaguta Museveni alikuwa hapa. Leo hii ukienda Kongo watu wanapigana. Ukiuliza sababu ya kupigana hakuna. Tena bado wenzetu wanaishi kwa majimbo. Kivu, sijui Kivu Kusini, Kivu Mashariki, sijui kuna Kisangani, sijui kuna Lubumbashi, kuna unaona? Lakini wenzetu wale wanaendelea kumwaga damu kwa sababu ya tamaa. Kila mmoja anajiona bora kuliko mwenzie. Na hapa Tanzania tayari vijana wetu wamekwisha ingia kwenye mfumo huo kwa sababu ya kitu kimoja. Kila mmoja anamtaka kiongozi anayetaka yeye ndo amuongoze. Wakati kitu kama kile hakipo. Uongozi ni kupotezana vijiti. Mnapopokezana vijiti ndo maana unaona kwamba leo hii tuna awamu ya 6. Lakini ukiangalia awamu zote hizi zilizopita mpaka kufikia kwenye awamu ya 6, serikali ilikuwa ikiundwa kuliongoza dola, ilikuwa inakwenda vizuri tu mpaka mwisho. Sasa ukiangalia maandamano haya yaliyofanyika baada ya uchaguzi, leo hii mwite kijana muulize kwamba wewe uliandamana kwa sababu zipi? Jibu hana. Jibu hana. Atakwambia ajira, ugumu wa maisha. Sasa ndio uandamane. Lakini haya maandamano mimi kwangu kama mimi siyaelewi, kwa sababu vijana walikuwa wakiandamana, wanapita kwenye maduka, wanabeba vidumu vya mafuta, wanabeba mifuko ya sukari. Sasa hayo ndio maandamano? Sasa kwa sababu hiki kimeanza, haya tuwakubalie sasa. Huyu mama atakapomaliza madaraka waweke wanayomtaka, lakini kwa sababu tayari wamekwisha ingia kwenye mfumo, ndo haya yaliyowapata Libya, ndo haya yaliyowapata Sudani. Mpaka leo bado watu wanajuta. Muammar Gaddafi alikuwa anawalipa pensheni wazee kama sisi tunapewa pensheni. Vijana kama nyinyi mnaozeshwa, mnapewa na kianzio cha maisha, lakini walimuona mbaya baada ya kuingia mamluki. Tayari taifa likaingia kwenye vurugu. Mimi kwa ushauri wangu, nilikuwa na washauri vijana wetu wangekaa chini. Tena ikiwezekana warudishe mikono nyuma, warudi kwenye migongo ya wazazi wao. Wao wanauliza ushauri huku wamepewa migongo na wazazi wao. Tutarudi kwenye taifa la amani na kuwa kwenye kisiwa cha amani.
Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa maana kwamba kama hukua katika maadili yaliyo mazuri katika malezi yako ambayo umelelewa, tunategemea pia hata kizazi chako kinakuja kuwa hivyo ama zaidi. Na pengine Generation Z ambayo inazungumzwa mara kadhaa katika masikio yangu, inasikika akizungumzwa katika yale yasiyofaa, yani hamna mengi akizungumzwa kama mfano wa kuiga kutoka kwa Gen Z, bali anazungumzwa kama vile ni changamoto walizonazo watu wa Gen Z. Tunaiona wapi Tanzania ya miaka 50 baadaye kwa kile ambacho unakiona?
Nadhani hapa maisha tunayoishi sasa hivi Tanzania tunamchezea kambale karibu na maji. Yaani pindi atakapokuja kutuponyoka basi tusitegemee tena kurudi kwenye karne ya 21. Tutaendelea kwenda mbele na kule mbele kutakuwa na zaidi. Lakini kwa mwashirio wa hali kama hii, kungekuwa kuna remote ya kubonyeza na mne mwalimu akarudi akaja akaona, nadhani angezimia. Leo hii angekuwa hospitali anaongezewa maji, kwa sababu taifa hili limekuwa ni taifa la ajabu. Leo hii kila kunapokucha mtu anajiandaa kwenda mitandaoni kufanya uchochezi, matusi, udhalilishaji. Sasa hebu niambie, watoto wetu wakae watulie, kwani kule wanakoelekea hakuna faida yoyote.
Tunaiona wapi sasa katika nafasi ya maendeleo ya taifa hili kule ambako mlikuwa, tulipo na miaka 50 baadaye?
Tulikuwa hakuna barabara za lami, lakini kulikuwa na maisha salama. Mtu anatoka hapa anakwenda mpaka Kigoma, kutoka Dar es Salaam mpaka kwenda kufika, na kutoka nani Kigoma mpaka kwenda kufika Dar es Salaam, tulikuwa tunamaliza siku 7 njiani, una usafiri. Lakini Kuna watu walikuwa wanaenda kwa mguu mpaka Dar es Salaam kule, lakini walikuwa wanafika salama. Sehemu yoyote akilala atapewa chakula, atapewa maji, atapewa na hifadhi. Sasa leo hii unampigia bodaboda, bwana uko wapi? Anakwambia niko sehemu. Bwana hebu nilikuwa nahitaji unipeleke dakika 0. Sasa dakika 0 ni nini? Au labda nyinyi wanahabari mnaweza mkaniambia hiyo dakika 0 huwa ni dakika ngapi ili na mimi nielewe.
Ni kufumba na kufumbua.
Tayari unafika hapa. Alafu anakuambia mzee shika, naamsha popo. Yote yani hiyo, yani vitu vyote vinavyokuja sasa hivi vinatutoa uhai kila siku. Zamani barabara zilikuwa mbovu, zilikuwa hazina hata rangi. Lakini leo hii barabara zimekuwa nzuri, nyeusi, zimenakishiwa na mataa yapo. Lakini vifo, ajali kila siku zinatokea. Basi tufikie jamani. Kwa wale wenye mitambiko jamani, hebu tunaomba tuwe tunafika kwenye matambiko, tunawaomba wakurugenzi angalau siku moja moja. Maana hata Mwenyezi Mungu hatuambia kimbieni huku mkiomba. Sasa usije ukakaa tu ukajua basi kwa sababu mimi naitwa Sebastian basi.
Mimi niseme shukrani sana mzee. Asante sana.
Asante, asante sana.
Bwana, haya ni mazungumzo kwa uchache wake ambao tumezungumza leo hii. Muda nao ni mchache, mambo ni mengi. Mimi ni Michael Samuel George, hii ni Daily News Digital, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu mingine ya kijamii pale Instagram, Facebook na X kwa kuandika HabariLeo_TZ. Nilikuwa naye katika mahojiano leo hii ni mzee Saidi Msonga, mzee kutokea katika kabila la Unyanyembe, ambaye kwa mujibu wake anasema ndio mwanzilishi ama mwenye asili yake ya kuishi hapa mkoani Tabora. Achana na mwingine unafahamu wewe.